Niwaambie hao watu ndio walisaini hivi tu pale KICC pap Bomas wakauza. Na niliwaambia mapema hao watu wawili, hata hii uwanja tumesimama hii imeuzwa. Hii uwanja tumesimama pia imeuzwa. Si mtaona next week Monday, wana wadanganyia nini? Uwanja zote za serikali zimeuzwa na watu wale wameuza ni William Ruto na Raila Odinga. Hii Bomas, hii Bomas, hii Bomas, hii Bomas ni kitu ya serikali, ni mali yetu. Saa hii wameweka msasa kuuza Bomas, ati wanataka kujenga hoteli. Yaani Raila na Ruto wanataka kujenga hoteli yao ikuwe mali yao huko Bomas. Hapa Jacaranda wameuza, ati wanataka affordable housing hapa. Kwani sisi Embakasi yote hii ndio uwanja iko tu, na hii uwanja ndio sisi tunachezea mpira.
Anaongea nini hapa? Anaongea nini?
Hii uwanja ndio tunachezea mpira hapa, hakuna uwanja ingine. Lakini mimi nataka kuambia wananchi,
Umekunywa uji upewe
tusiposhikana hii nchi itauzwa, hii nchi itauzwa tu na hawa wakora wawili, sababu hata ukiangalia uwanja ile uwanja ya huu pasta huu wa Roysambu, hiyo uwanja ni ya jeshi, hiyo uwanja ni ya jeshi.
na nani?
William Ruto ametumia kimabavu kuchukua uwanja kuweka urafiki pale na huyu pasta. Huyu pasta ndio tapeli mkubwa na ndio jambazi mkubwa sijaiona.
Kuna information pale. Wewe jambazi tulia, kuna information pale.
Mambo ya hiyo kiwanja hahusiki na mambo ya jeshi. Tumefanya tafiti. Hiyo shamba iko belong inaitwa Kasarani Supermarket.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo shamba inasoma Kasarani Supermarket. Ijawahi jengwa na haina supermarket ambayo inajulikana kama Kasarani. But uchumi ndio ilikuwa naoni walipewa. So jeshi wanaletwa wanarudi. So hiyo shamba sio ya wanajeshi. Inaoniwa na mtu ambaye anajulikana kama Kasarani Supermarket. Wao ndio wenye shamba.
So umekuwa informed ama bado unapinga?
Wacha niwaambie, unajua mimi ninaelewa hii siasa. Huyu kijana amepewa kitu kidogo kuja hapa.
Ona huwezi kuja hapo useme member amepewa kitu kidogo kuja hapo.
Wewe evidence iko wapi?
Amekuinform. Amekuinform, yako iko wapi?
Wacha nilete mheshimiwa.
Yako is information.
Niko na information, wacha.
Sasa acha niwaambie wananchi, lazima tushikane mikono kwa pamoja kuweza kupeleka hawa wakora wawili, na wakora wamekula hii nchi ya kutosha.
Kora gani? Baba mtoto naita baba mkora. Mera baba mtoto.
Sisi kama wananchi, mimi nilikuwa supporter wa Raila Odinga, nilienda ndani, ninajua Raila huyu Raila Odinga, so mtu asikuja hapa kuni.
Wewe
Miaka 8.
wewe unaona unapiga watu wewe. Unaona unapiga watu mawe hapa.
Wote ongeza baba.
Wewe
Sasa mimi nataka kuambia wananchi, wachana na huyu mlevi. Nataka kuambia wananchi ukweli. Raila Odinga ametengeneza maisha ya watoto wake na vitukuu. Hata akikufa bado mtoto wake atakula na kutembea na V8, na atatembea tu hivyo, sababu sisi alitumia damu yetu kupata mali. Saa hii Rais William Ruto saa hii wako kwa mitusi. Nyinyi mko kwa mitusi gani? Mko jobless, ndio maana mmesimama hapa mkisimama. Wananchi, mimi nitasema hapa ukweli. Mimi nimesema tuko jobless, sitataja mtu jina. Nimesema tuko jobless, nimetaja mtu jina.
wewe uko na jambo ya kuambia watu? Hakuna hapa. Kama uko jobless, hawa watu wote si kama unatumia wengine, sio
Sasa wananchi, wacha niwaambie, mimi ninajua kuna masapota wa Ruto hapa, lakini nitawaambia ukweli. Sisi kama wananchi Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba never again mwananchi ataishi Kibera na kutumiwa na mwanasiasa ili apate mali.
Angalia huko, si hapa. Unataka nini? Kwani
Ukiangalia wananchi wengi wenye wanatumiwa hii nchi ni Mukuru Kayaba, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Lunga Lunga. Sisi tunataka kukataa umasikini.
tena hichi huko
Tutakataa hii umasikini kama tumemumaliza Raila Amolo Odinga.
kila mtu.
Raila is a poor person, mimi nawaambia hapo juu.
Deno.
Hiyo ya Raila achana nayo, hiyo ya Raila wacha. Ongea tu, lakini ya Raila, hiyo ya Raila, hiyo Raila, hiyo Raila.
Wewe nataka kuambia wananchi lazima tushikane mkono.
Wewe usiku wa manane. Ah, kuja. Kuja hapa kitu nataka kusema.
Mr. Speaker, asante sana, manake pia nimeingia kama kuna quarrel na ule nyuki bado nasifu nyuki mwingine. Mr. Speaker, asante sana kukupea hii. Mr. Speaker, jana tulikuwa tukizika kunguni, na kunguni ilikuwa imesemekana, nilisema mimi kama siku maana nilisema hiyo kunguni hatafai kuzikwa, inafaa tupwe huko. Na sasa nimepigiwa simu na hao wako chini, wale waliuawa wakati alitangaza watampiga mangumi. Wale walikufa wakati Chebukati alikuwa na announce election, watampiga mangumi huko chini. Kwanza wanakuwaga na uchaguzi yao. Chebukati, ukipeleka ujinga yako huko utapigwa mangumi huko. Na ni asante sana. Anyway,
Hapana. Hiyo umemaliza.
hapana. Haya, tuko na mjamaa ambapo pia ni kingpin wa Kikuyu ambaye pia ana ukabila, amejaribu, anaitwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ambaye ni mkongwe pia anaweza linda kama kingpin na ana ukabila. Tutapenda Jimmy Wanjigi ambapo pia ni rafiki wa baba na rafiki wa baba. Hata wakati alishikwa baba alimtembelea. Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi na Chebukati, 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 mangumi utapigwa huko chini.
Enda ukae pale. Enda.